بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ramadhan inatukimbia, Ramadhan inatuacha, mwezi ambao ni mwezi wa mambo ya kheri mbalimbali, mwezi ambao una siku moja ambayo ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo iliyokuwa bora kushinda ibada ya miezi 1000, nayo ni siku ya usiku wa cheo, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ndio mwezi huo unatupungia mkono, wala hatuwezi kujua mwezi ujao wa Ramadhan, mimi na wewe kama tutakuwa hai, mimi na wewe kama tutaweza kuupata. Yote yapo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kullu man 'alayha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila ambaye yupo katika mgongo wa ardhi, kila ambaye yupo katika ulimwengu na dunia hii lazima ataondoka. Kila nafsi ambayo ipo kwenye mgongo huu lazima itaonja kilevi cha mauti ama uchungu wa mauti. Hatuna budi ila kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ibada ambazo tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ziwe ni ibada ambazo zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao waliofanya mambo mazito kabla ya mwezi wa Ramadhan wakaamua kurudi kwa Allah, wakaamua kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba toba zao ziwe zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hapo hapo napenda kutoa nasaha kwa kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, ikiwa tumetubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuna imani thabiti na madhubuti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe ametusamehe dhambi zetu, basi tunatakiwa tuwe na msimamo. Baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tusimame kwenye ibada, tusimame katika kuendelea kuyaacha yale ambayo tumeyatubia ndani ya mwezi wa Ramadhan, ambayo tuliyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Khutuba yangu ya leo insha Allahu taala nitakwenda kuzungumzia zakatul fitri, zaka ya fitri. Kwa nini napenda kuizungumzia zakatul fitri? Kwa sababu tumebakisha siku mbili pekee, ambapo Jumamosi ni kesho, tunakwenda kuutazama mwezi wa Shawwal, mwezi ambao ndiyo itakuwa ni kitambulishi cha kuondoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kabla hatujaingia katika mwezi huo, kuna ibada ambayo kwamba tukufu, ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walikuwa wakiifanya ibada hiyo, nayo ni ibada ya zakatul fitri. Ndiyo maana nikaona kwa umuhimu wa zakatul fitri sina budi kuweza kuizungumzia ili iweze kunisaidia mimi pamoja na wewe unayenisikiliza na kuniangalia. Awalan, ma maana zaka? Nini maana ya zaka? Hiya namau wa ziyada. Zaka katika upande wa lugha ni kukuza kitu na kuwa kitu kuwa kikubwa. Hii ndiyo maana az-zaka fi lugha. Maana yake annamau ni kukuza kitu, waziyadatu na kuongezeka kitu. Hii ndiyo maana ya zaka katika upande wa lugha. Wa maanaha inda ulamai sharia, na maana yake katika upande wa wanavyoni wa kisheria wanasema haqqun maliyun wajibun, ni haki ya kimali ambayo ni lazima, fi mali makhsusin, katika mali maalumu, litaifatin makhsusatin, litaifatin makhsusatin, kwa kundi ambalo kwamba ni maalumu au kwa watu ambao ni maalumu, fi zamanin makhsusin, katika zama ambazo ni maalum. Hii ndiyo maana ya zaka. Kwa yule ambaye alikuwa anataka kufahamu maana zaka lughatan wa istilahan, hiyo ndiyo maana yake. Kwa upande wa kilugha, annamau wa ziyada ni kukuza kitu na kuongeza kitu, lakini upande wa kisheria ni haki ya kimali ambayo ni lazima, fi mali makhsusin, katika mali ambayo ni maalum, litaifatin makhsusatin, kwa kundi ambalo ni maalum, fi zamani makhsusin, katika zama maalum. Mata furudat au mata furidat zakatul fitri, lini iliweza kufaradhishwa zaka ya fitri? Kila mmoja anasikia zakatul fitri, lakini ilifaradhishwa lini? Ama iliwekwa sheria lini watu waanze kuitekeleza zakatul fitri? Shuri'at zakatul fitri fi Sha'bana, imewekwa sheria hii zaka ya fitri katika mwezi wa Sha'ban, minasanati thaniya, Kutokamana na mwaka wa pili min alhijra wa kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka aliyokaa ndani ya mji wa Makka ilikuwa zakatul fitri bado haijafaradhishwa, bado haijawekwa ni sheria. Lakini baada ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam min Makkata ila almadinati, ndipo ikafaradhishwa zakatul fitri. Tena ni mwaka wa pili baada ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Hikmatu mashru'iyyati zaka, tuangalie kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutuwekea zakatul fitri, kwenda kutuwekea ibada ya zaka. Alula, hikma ya kwanza, tunammi almala wa taziduhu baraka. Hikma ya kutoa sadaka, hikma ya kutoa zakatul fitri, hikma ya kutoa zaka, tunaambiwa hikma yake ya kwanza, tunammi almala, inaiongeza ile mali, inakuza ile mali, wataziduhu barakatan, na inaongeza baraka ndani ya mali yako. Leo kinyume cha mwanadamu, anahisi anapokwenda kuitoa zaka moja kwa moja mali yake inafanya nini? Inapungua. Hizo ndiyo fikra finyo za mwanadamu, ndiyo fikra za chini kwa mwanadamu, ya kwamba zaka anapoitoa iwe ni zakatul mal, iwe ni zakatul fitr, yeye kwa mtazamo wake anaona anapotoa huwa ile mali yake inakwenda kupungua. Lakini hikma ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapoitoa zaka ukamsaidia ndugu yako, ukamsaidia Muislamu mwenzako, ukaitekeleza haki yako, basi moja kwa moja ndiyo chanzo na sababu kuikuza mali yako na mali yako kuitia baraka ndani yake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma naqasat sadaqatun min malin, haiwezi kupunguza sadaka unayoitoa kutokamana na mali yako chochote. Ile zaka ambayo unayoitoa haipunguzi chochote katika mali yako ambayo umeitoa zaka kama ile. Wama zada Allahu abadan bi'afwin, na haongezi na hazidishi Mwenyezi Mungu kwa mja wake, kwa kiumbe chake kilichokosewa kikamsamehe aliyemkosea, illa izza, isipokuwa Mwenyezi Mungu anazidisha utukufu na nguvu kwa mja wake huyo. Leo wangapi tumekosana? Ni wengi tu, lakini ukaamua kurudi chini, ukaona huyu ndugu yangu ndiye amenikosea, lakini nahitaji amani mimi na yeye katika ulimwengu huu. Ukaamua kujishusha, ukaamua kujifanya wewe ni mdogo, ukaenda kwa lengo la kusameheana na ndugu yako kama yule. Allah mtu huyo anamzidishia utukufu. Wama tawadaa ahadun lillah, na wala hakuna ambaye atanyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuinua daraja mtu huyo. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2588. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5809. Waqala sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, ma min yaumin, hakuna siku, yusbihu alibadu fihi, watapambaukiwa wanadamu ndani yake, wataingiliwa na asubuhi wanadamu ndani yake, illa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili huwa wanateremka kwenye dunia hii.
Hakuna siku ambayo tutaingiliwa na asubuhi ndani yake isipokuwa kuna malaika wawili huwa wanateremka kila siku. Fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja kutokamana na malaika wawili hao, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'ti munfiqan khalafa, mpe yule mwenye kutoa badala, mpe mwenye kutoa nyongeza ya mali yake ambayo ameitoa. Tunaangalia ziada, tunaangalia annama. Pindi unapoitoa zaka yako haipunguzi kutokamana na mali yako chochote, bali inazidisha kwenye mali yako, bali inaongeza baraka ndani ya mali yako. Na hii ni dua ya malaika ambao kila siku wanapoteremka katika siku ambayo umejaliwa na Allah ndani yake, malaika mmoja huwa anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye mwenye kutoa badala, mpe nyongeza, mali yake iweze kuzidi. Wayaqulu la akharu, na anasema malaika mwingine Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kufanya ubakhili, mpe yule mwenye kufanya choyo, mpe yule mwenye kuizuia mali yake ikawa atoi zaka, talafa, uharibifu na kufilisika kwenye mali yake. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1010. Imamu Bukhari kaipokea vile vile kwa nambari 1442. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utakwenda kuipata kwa nambari 5797. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man tasaddaqa bi'adli tamratin, yoyote mwenye kutoa sadaqa, yoyote mwenye kutoa kumsaidia mtu, alichokitoa ukubwa wake ni mfano wa tende moja, min kasbin tayyibin, kutokamana na chumo ambalo ni la halali, kutokamana na riziki ambayo ni ya halali. Wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na wala hakubali Mwenyezi Mungu isipokuwa kile kilichokuwa kizuri, kile kilichokuwa halali. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yataqabbaluha biyaminihi, anaikubali hiyo sadaka yake kwa mkono wake wa kulia Allah jalla fi ula. Thumma yurabbiha li sahibihi, kisha Allah jalla fi ula anailea ile sadaka, anaikuza ile sadaka kwa yule ambaye kwamba aliyetoa sadaka ile. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama anavyomfuga mmoja wenu yule mtoto wa farasi mpaka awe mkubwa. Hata takuna mithla aljabali, anamfuga mtoto yule wa farasi, anamlea mtoto yule wa farasi mpaka anakuwa kama mfano wa mlima au jabali. Unaona hikma ya kutoa sadaka, unaona hikma ya kutoa zaka. Lakini leo watu wanakwenda kuzuia mali zao kwa kasumba, wanapotoa mali zao eti watafilisika, eti wanapunguza kwenye akaunti zao pesa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha kwa kiasi gani Allah jalla fi ula, kwa yule ambaye atatoa sadaka ukubwa wake ni mfano wa tende. Allah jalla fi ula anakwenda kuikuza ile sadaka yake kama mfano wa mmoja wenu anapomlea na kumfuga mtoto wa farasi akawa kama mfano wa mlima au jabali. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1014. Imamu Bukhari kaipokea kwake kwa nambari 1410. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, Utaipata kwa nambari 6152. Hii ni hikma ya kwanza katika kutoa zaka. Wewe ambaye unatakiwa utoe zakatul fitri, unapoitoa zakatul fitri haipunguzi chochote kwenye mali yako, bali mali ile inaongezeka, bali mali ile inapata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Athania, tunaangalia hikma ya pili ya kutoa zakatul fitri. Watakuna siyajan mani'an waqiyan lilmali almuzakka min aljawaih almuhlika. Wakati unaitoa ile zaka ambayo uliyoitoa ndugu yangu, inakuwa ni kinga, inakuwa ni kihifadhi, inakuwa ni kama ulinzi wa ile mali yako uliyoitoa kutokamana na kila jambo ambalo linataka kuiharibu mali yako na kufilisika. Ikiwa unaitoa ile zaka, hikma ya pili, ile zaka ulioitoa inahifadhi mali yako, inalinda mali yako, inakuwa ni kinga ya mali yako kutokamana na kila jambo ambalo wanadamu wanalokuendea mbio wewe kutaka kukufilisi, kukufanya wewe uwe fukara au masikini. Huo ni ulinzi kwa kupitia zaka utakayotoa. Athalitha, hikma ya tatu, walitakuna tuhratan lisaimi, unapotoa zakatul fitri inakuwa ni kisafisho cha saumu yako uliofunga. Mimma asa an yakuna waka fihi min allaghwi warrafathi, huenda ikawa kwenye ibada yako ya kufunga ulifanya mambo ya kipuuzi, ulifanya mambo ya kijinga, ikawa imepunguza thawabu za malipo yako ya saum. Unapotoa zakatul fitri, zakatul fitri inakwenda kuidefend saumu yako, inakwenda kuilinda saumu yako, inabaki kwenye ubora wake saumu kama ile. Arabia, hikma ya nne, walitakuna aunan lilfuqara. Unapotoa zakatul fitri inakuwa ni msaada kwa wale ambao ni mafukara, ni msaada kwa wale ambao ni masikini. Leo tuna mayatima wangapi? Leo tuna wajane wangapi? Leo tuna watu wasiojiweza wangapi? Wakati unaitoa ile zaka inakwenda kuwasaidia watu wa aina hii. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye, ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, amali ambazo zapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, sururun, ni furaha, tudkhiluhu ala muslimin, ambayo utaiingiza kwa Muislamu mwenzako. Hii ni amali ambayo Allah anaipenda. Unapomuona ndugu yako yupo na huzuni, unapomuona ndugu yako ana mateso, ukaweza kumtia furaha katika moyo wake, hii ni amali ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fi ula. Au takshifu anhu kurabatan, au ukaamua kuondoa kwa ndugu yako matatizo na shida mbalimbali. Au tatrudu anhu ju'an, au ukaamua kuikimbiza kwake yeye njaa, ukaona hana chakula, ukaamua kumsaidia pesa, ukaamua kwenda kumnunulia chakula, ukamletea, ukamsaidia ndugu yako katika iman. Hii ni amali ambayo Allah anaipenda zaidi katika ulimwengu huu. Au taqdi anhu dainan, au ukaamua kumlipia deni. Maana watu wanaishi kwa madeni. Sidhani katika ulimwengu huu kama hakuna mwanadamu ambaye hadaiwi. Ikiwa serikali yenyewe yadaiwa na ndiyo inayotengeneza pesa, mimi na wewe kwa nini tusidaiwe?
Ukaona ndugu yako anahangaika, anateseka, umemzoea kila siku anapita na njia hii, lakini leo wamuona anazunguka na njia ya mbali. Huyu mtu ana matatizo gani? Unatakiwa ujaribu kumuuliza ndugu yako katika iman, malak, una nini? Mbona wakimbia wapita na njia hii wakati hii ndiyo njia rahisi ya kuingia kwako nyumbani? Akakwambia, ndugu yangu, duka lile mimi nadaiwa, deni limefika 10,000. Naona hata haya kupita kwenye barabara ile, huenda nikaitwa nikaulizwa, shekhe, zile pesa vipi? Ndio maana ndugu yangu nakimbia, ndio maana natafuta njia tofauti. Baada ya kulijua hilo, Allah amekupa nafasi na uwezo, mwambie la tahzan, usihuzunike, pesa hizi hapa, nenda kalipe. Lakini leo maal asafi shadid, watu ndio wanatiana njaa, watu ndio wanakasirishana, watu ndio wanapeana shida, watu wanapeana matatizo. Tunaona ndugu yako ukimsababishia matatizo kwamba ndiyo faraja na furaha kwako, atakula jeuri yake, si unamuona sasa, na bado atakonda abaki kama mfano wa kijiti. Wewe wallahi huna Uislamu wowote. Huo sio Uislamu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini nasema hivyo? Mtume anasema man la yarham la yurham, yule ambaye hatokuwa na huruma kwa mwenzake, Allah pia hawezi kumuonea huruma. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri, hikima ya zakatul fitri ni kumsaidia yule ambaye ana njaa, ili siku ya Idi afanye nini? Aweze kula, asherekee na familia yake na jamaa zake. Hadithi hii, wapenzi katika imani, imepokelewa na At-Tabarani katika kitabu chake nambari 12 ukurasa 453. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 955. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, zakatul fitri, zaka ya fitri, tuhratan lisaimi, ni kusafisha saumu ya aliyefunga, minal lahwi warafathi, kutokamana na mambo ya kipuuzi na kutokamana na mambo ya kijinga ambayo aliyoyafanya wakati amefunga. Wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa ajili ya wale maskini. Man addaha qabla as-salah, yule ambaye ataitoa zakatul fitri kabla ya watu hawajaswali Idi, fahiya zakatu maqbulatun, hiyo ndiyo zaka yenye kukubalika. Wa man addaha ba'da as-salah, na yule ambaye ataitoa baada ya watu kuswali Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ala man tajibu, ni juu ya nani inamlazimu kutoa zakatul fitri? Watu wengi wanaona zakatul fitri ni ya matajiri, ni ya wale ma PDG au watu walioomoka kama mnasema kwa lugha yenu ya Kinairobi. Utasikiliza vizuri hapa kama inakuhusu ama haikuhusu zakatul fitr. Tajibu ala alhurri almuslimi, zakatul fitr inamlazimu juu ya kila Muislamu ambaye yupo huru, almaliki, mwenye kumiliki, limikidari sa'in, makadirio ya pishi moja. Pishi moja ni kilo 2.5. Pishi moja ni kilo 2.5, ziwe za mchele, za unga wa ngano, lakini pishi moja ni kilo 2.5. Ndiyo zaka ambayo kiwango chake watakiwa umpe yule ambaye unatakiwa umpe. Yazidu an qutihi, chakula ambacho kitazidi chakula chake yeye mwenyewe binafsi kama mzazi, kama baba. Wa quti iyalihi, na chakula vile vile cha familia yake. Maana yake mwenye kutoa zakatul fitri ni yule ambaye yeye mwenyewe atamiliki chakula na chakula ambacho cha familia yake. Yauman wa lailatin, anasema chakula ambacho kinakuwa kinatosha siku moja na usiku mmoja. Watajibu alaihi an nafsihi, italazimika aitolee nafsi yake kama mzazi, kama baba. Wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na yule ambaye itamlazimu kumtolea, kazaujatihi, kama mfano wa mke wake, wa abanaihi, na watoto wake, wa bikulli alladhina yatawalla umurahum, na kwa kila ambao yeye anasimamia mambo yao. Wayaqumu bilinfaqi alaihim, na huwa anasimama kwa kuangalia na kuwalisha watu wale wote, anastahiki awatolee zakatul fitri. Mfano najitolea mimi, mfano mimi kama baba mwenye nyumba natakiwa nijitolee zakatul fitri kilo 2.5, nimtolee na mke wangu kilo 2.5, na kila mtoto wangu nimtolee kilo 2.5, na kila ambaye yuko chini yangu namlea mimi, namlisha mimi, namvisha mimi, nimempa makazi ya kulala mimi, natakiwa pia nimtolee zakatul fitri. Haya, niambie, haikuhusu ndugu yangu? Pengine labda umepata upenyo useme mimi fukara, mimi masikini, mimi sijiwezi. Kuna upenyo wa kutoka hapa usitoe zakatul fitri? Hakuna upenyo huo, wala hakutajwa tajiri hapa, bali ametajwa Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa ajitolee zakatul fitri kama anajimiliki mwenyewe. Lakini kama kuna wakumiliki, yule anayemiliki mtu huyo anatakiwa ndiyo amtolee zakatul fitri. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, faradha zakata alfitri, amefaradhisha zaka ya fitri, sa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende. Wakati huo wenzetu tende kilikuwa ni chakula. Hauwezi kwenda Isili ukanunua tende kilo 2.5 ukamletea ndugu yako Muislamu ukamwambia hii ndiyo zakatul fitri, watarajia hiyo siku ya sikukuu apike tende hizo ulizompa. Wakati ule tende zilikuwa ni chakula. Kwa wakati wetu tende ni matunda ya kawaida. Huwezi kuchukua ukamletea mwenzako kwamba ni zakatul fitri. Au sa'an min ta'amin, au pishi kutokamana na chakula. Hapa ndipo tunaingia pia ndani yake. Ni chakula ambacho katika ule mji unaoishi ama kijiji ama mtaa wanapenda kula. Kama ni wali, watakiwa utoe mchele kilo 2.5, na mchele ule unaotoa sio local, ni mchele ambao wewe mwenyewe binafsi unapenda kula. Sio wewe siku ya Idi unanunua pishori ya Kenya, unanunua pishori nambari 1. Mtaa wa pili watu wanahisi harufu ya biriani, ya pilau, ya wali mweupe. Kila mmoja anaumiza pua yake kwa harufu. Mwenzako umekwenda kumbandika chele la local, limejaa mawe, vumbi, mazagazaga ndani, alafu watarajia umetoa zakatul fitri. Hiyo itakuwa umemchezea na kuichezea nafsi yako mwenyewe. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1504, Muslim kaipokea kwa nambari 984 biikhtilafin yasirin, kwa ikhtilafu ambayo ni ndogo.
Wa hal yajuzu zakatul fitri naqada, na je inafaa kutoa zakatul fitri pesa? Kwa sababu hili ni swali ambalo kila mmoja alikuwa ananiuliza. Kwa sababu gani? Watuhibuna almala hubban jamma, watu wanaipenda mali mapenzi makali. Leo ukimwekea Muislamu ukamwambia hii ni zakatul fitri, hizi pesa 10,000 ni zakatul fitri, na huu mchele kilo 20 ama 30 ni zakatul fitri. Kati ya mchele na pesa unachukua nini? Pesa ndiyo ambayo itatembea kwenye fikra za mtu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika ya huyo mwanadamu kuipenda kheri ambayo ni mali, ni pesa, ana mapenzi makali sana. Kwa hiyo na mimi hapa leo nimekuja nauliza, je, yafaa kutoa zakatul fitri naqada, ni pesa? Fakad ikhtalafa alulamau fi dhalika ala qawlayn, wamekhtalifiana maulamaa juu ya jambo hilo juu ya kauli ngapi? Mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, adamul jawaz. Kundi la kwanza la maulamaa wamekataa kupitisha kutoa zakatul fitri pesa, wanasema haifai kutoa pesa. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama almalikiya washafiiya walhanabila, yani Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Ahmad ibn Hanbal wanasema haifai kutoa zakatul fitri pesa. Sio mimi eh? Ukasema huyu shekhe naona leo ametuamulia, kama kuna wale jamaa kutupa bahasha safari hii naona zitabadilika ziwe ni chakula. Mimi nanukuu, tuwe makini hapo. Wadaliluhum, na dalili ya watu hawa au maulama hawa wanasema nini? Ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haikupokewa kwa mtume hadithi hata moja ya kwamba mtume alitoa zakatul fitri pesa. Hiyo ni kauli ya kwanza. Maulama hao wamekataa kabisa, wanasema zakatul fitri sio pesa, maana yake ni nini? Ni chakula. Alqaulu thani, kauli ya pili, jawazu ikhrajuha naqada. Kuna wale ambao wamekwenda kujuzisha na kupitisha yafaa kutoa zakatul fitri pesa. Wa huwa madhhabu al-ahnaf, hayo ni madhehebu ya Abu Hanifa wal-Bukhari na Imamu Bukhari, wa kauli Umar ibn Abd al-Aziz, na ni kauli ya Umar ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, wal Hasan al-Basri, pia ni kauli ya mwanachuoni al-Hasan al-Basri ambaye huyu alikuwa ni katika tabi'in. Wakhtaraha Ibn Taymiyyah, na kauli hiyo pia ndiyo ameichagua mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahumullah. Hapo kuna kauli mbili, atakayetaka achukue kauli ya kwanza na yule ambaye atakayetaka achukue kauli ya pili, lakini kauli ya kwanza ndiyo yenye nguvu zaidi, ambayo hadithi zake zote za zakatul fitri zimekuja ni chakula, siyo pesa. Mata tajibu, ni wakati gani inalazimika kutolewa zakatul fitri? Ittafaqa alfuqahau, wamekubaliana maulama ala annaha tajibu fi akhiri ramadhana, ya kwamba zakatul fitri inalazimika kutolewa mwisho wa mwezi wa Ramadhan, kama leo hivi sasa tuko mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Wakhtalafu fi tahdidi alwaqti, wamekhtalifiana kuweka wakati maalumu wa kutoa zakatul fitri alladhi tajibu fihi, wakati ambao utakuwa ni lazima mtu atoe zakatul fitri. Wamesema wamekubaliana ni mwisho wa Ramadhan, lakini wamekhtalifiana juu ya kuweka wakati maalumu ya kwamba huu ndio wakati wa kutoa zakatu alfitri. Wadhahaba jumhuru alfuqaha, na wameenda na kauli wanavyuoni wote ala annahu, kwamba inafaa, yajuzu ta'jilu zakati alfitri, inafaa kuitanguliza zakati alfitri kabla al-Eid, kabla ya siku ya Idi, biyaumin au yaumaini, kwa siku moja au siku mbili.
Leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Leo tukiwa ni tarehe 28, kesho ni 29, tunaangalia mwezi. Aina antum, mko wapi? Ramadhani imekwisha. Mwezi leo imekuwa ni kama wiki. Tulikuwa tunaitamani Ramadhani. Leo cha ajabu Ramadhani imeingia mpaka tunajisahau Ramadhani inatoka. Tunaona ni kama tumefunga wiki moja pekee. Lakini pia hii Ramadhani yatakiwa ikupe darsa na funzo kwamba umri wako jinsi ulivyo ni kama mfano wa mwezi wa Ramadhani ulivyotoka. Na kadri unavyoishi ule umri unapungua, unakimbilia kwenye shimo la kaburi, unakimbilia kukutana na Allah jalla fi ula. Lakini leo cha ajabu, kila mtu anapoongeza mwaka huwa anawasifia wenzake, alhamdulillah, nimekamilisha sasa 40. Yawezekana ikawa imebaki mitatu tu uwe unaishi 43, lakini wewe unakaa unasherehekea. Kwa hiyo zakatul fitri yatakiwa itolewe kabla ya siku mbili au siku moja mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Wa ibn Umar, tuchukue dalili hii. Wa ibn Umar radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, amara bi ikhraji zakati alfitri, ameamrisha kutoa zakati alfitri, an tuadda kabla khuruji nasi ila salah, itolewe kabla watu hawajaenda kuswali swala ya Idi. Kabla watu hawajaswali swala ya Idi ndipo unatakiwa utoe zakatul fitri. Ina maana ukitoa baada ya watu washaswali Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine, wala hauhesabiwi kama umetoa zakatu alfitri. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 986. Vile vile Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 1509. Qala Nafi'u, tunaangalia aqwalul ulama. Amesema Nafi', wa kana Ibn Umar yuaddiha qabla dhalik, na alikuwa mtoto wa Umar ambaye ni Abdullah akiitoa zakati alfitri kabla ya hapo, bil yaumi au al yaumain, kabla ya siku moja au kabla ya siku hizi mbili, hiyo zakatul fitri. Na hii ni bora zaidi, unamhakikishia Muislamu mwenzako ambaye alikuwa hana matumaini na yeye atasherehekea siku ya Idi, tayari umemwezesha na kumpa amani ya kwamba chakula unacho siku ya Idi, utakula utafurahia. Nenda kwenye kitabu Sahihu Ibn Hibban utayapata maneno hayo kwa nambari 3299. Wa inda Abi Hanifa, Abi Hanifa naye ni vipi? Yajuzu takdimuha ala shahri Ramadhan, yeye anasema yafaa kuitoa zakatul fitri mwanzo wa mwezi wa Ramadhan. Na hii pia ni kauli nzuri sana. Kwa sababu gani? Mwanadamu haujui kesho yako utapata nini, eh? Wala tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi yako huwezi kujua kesho itachuma nini. Leo umeangukia shekhe, bahati ya mtende ikaota kwenye jangwa, mashallah, akaja mtu akakupiga 30 k, akasema alhamdulillah, tayari huyo ameniwezesha kutoa zakatu alfitri. Mwanzo wa mwezi wa Ramadhani huo ukaamua kutoa zakatu alfitri, tayari imekuondoa, tayari imekutoa kwenye jambo ambalo lingekutia kizaazaa mwisho wa mwezi wa Ramadhani na hauna kitu. Hii pia ni kauli ambayo ni nzuri, inaweza kutusaidia. Waqala Shafi'i, na amesema Imamu Shafi'i, maana watu wengi wa ukanda wa pwani huwa wanapenda msimamo wa Imamu Shafi'i rahimahullah. Aya, Imamu Shafi'i naye asema nini? Yajuzu takdimu min awali shahri, inafaa kuitoa zakatul fitri mwanzo tu wa mwezi wa Ramadhan, yani ile tayari wewe ushaona ile mwezi umeandama, kama unayotoa zakatul fitri. Hii yote ni kwa sababu ya kukuepusha na ile dhima ambayo ipo kwako wewe. Wa inda Ahmada, na kwa Imamu Ahmad, Yajuzu takdimuha, inafaa kuitanguliza kuitoa zakatul fitri biyaumin au yaumain, kwa siku moja au siku mbili, yani kabla ya kumalizika Ramadhan. Huyu karudi kwa Umar, amerudi kwa Abdullah bin Umar, kwa mtoto wa Umar. Nenda kwenye kitabu Albayani fi madhhab al-Imam Shafi'i, ukurasa 367, hayo maneno utakwenda kuyapata. Tumalize kwa jambo la mwisho, masrafuha, hiyo zaka anapewa nani? Maana hapa ndo pana matatizo, sio? Hiyo zaka anakwenda kupewa nani? Maana kuna wengine wanasema maimamu hafai kupewa zakatul fitri, Mtume alikuwa achukui zaka, Mtume anachukua hadia. We nani kakwambia kwamba imamu hafai kupewa zakatul fitri? Mbona wewe wamuonea imamu wewe? Sijipigii debe mimi bwana. Alhamdulillah, namshukuru Allah. Mimi nipo sawa, natakiwa nitoe zakatu alfitri. Lakini kuna maimamu shekh, wapo vijijini huko maushago, maskini ya Mungu, kanzu ina viraka, kila kimoja cha muuliza mwenzake, wewe ni walini hapa? Alafu wewe unatoa zakatul fitri unamwambia imamu, imamu hii haikuhusu eh? Hii ni ya wale maamuma wale, inshallah ndio watakiwa uwape hii zakatul fitri. Wewe unategemea itafika kwa maamuma kweli? Ikiwa imamu hali yake ni mbaya, eti ana imani ya malaika achukue ule mchele akampe muumini, wakati yeye mwenyewe anajua siku ya Idi kwangu ni pakavu, mimi nitakunywa chai ya rangi strong. Kweli watu wasipeane madhambi ya lazima. Hayo ni madhambi ya lazima watu wanatafutiana. Sasa tuangalie nani inamuhusu zakatul fitri. Anasema innaha tuwazzau ala al-asnafi thamania, hakika hiyo zakatul fitri yatakiwa itolewe kupewa watu aina nane ama grupu aina nane. Almadhkurati fil aya, grupu hiyo imetajwa kwenye aya hii ambayo naisoma sasa. Hawa ndio watu wanaofaa kupewa zakatul fitri. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama sadaqatu, hakika si vinginevyo, zaka lilfuqarai, ni kwa ajili ya mafukara. Fukara ni yule ambaye kwamba akipata asubuhi hajui mchana atapata ama hajui usiku atapata. Akipata mchana maskini hajui kama usiku atapata. Akipata usiku wallahi asubuhi hajui kama atapata. Huyo ni fukara. Mtu wa kwanza anatakiwa kuangaliwa zakatul fitri ni mtu huyo. Wal masakin, na wale ambao ni masikini ambao wanacho lakini hakiwatoshelezi walichokuwa nacho, pia hao wanatakiwa waangaliwe katika zakatul fitr. Wala amilina alaiha, na wale ambao wenye kuishughulikia na kuikusanya ile zakatul fitr, wale ambao wanakwenda kwa matajiri, shekhe, nimekuja Ramadhani ndio hiyo inatuacha, tuna mayatima kule, kuna wajane kule, kuna mafukara masikini kule, wanahitaji zaka yako mzee. Sasa huyu naye anayekwenda kwa tajiri anatakiwa pia apewe zakatul fitri. Kuna hikma gani hapo shekhe? Haya, kenda kuhangaika, kateseka, kakutafutia wewe fukara, wewe masikini, wewe mjane, wewe yatima, alafu anakuja mbio zote alizokwenda hata shilingi ya kupewa. Wategemea kesho ukimtuma afanyeje? Kesho atasema tunamalizana hapa hapa. Ashapewa kama ni 300,000, anasema wale jamaa wajifanya wajanja sana, leo mgao wangu hapa hapa umeisha. Anachukua kama ni 50,000 ameweka. Aliyemlazimisha kufanya lile dhambi ni nani? Ni wewe. Sasa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtu yule mwenye kutafuta apewe ile zaka, maana yake ni kumzuia asiwe na tamaa ya kwenda kujichukulia na kujitilia mfukoni. Ndiyo hikma ya Allah. We angalia mtoto leo unapokuwa mathalan unamtuma mara kwa mara dukani, mtoto yule kila ukimuita fulani njoo, hebu niletee credit pale dukani, anakwenda mbio anakuletea, si ndio? Kesho ukimwona fulani njoo, hebu niletee pale mkate mmoja pale dukani, anakuletea. Kesho kutwa, hebu niletee pale maziwa. Sasa huyu kijana itafikia mahala ataona da, Ama kweli huyu mzee ni mgumu kweli kweli. Yaani hata shilingi 10 basi. Angalia vile inavyokwenda huyu mtoto akili yake bado haijakomaa. Anasema huyu mzee yani ni mgumu kweli kweli. Hata shilingi 10. Ngoja nitamtia maji huyu. Tuelewana vizuri. Kesho kutwa hebu njoo hapa. Nataka ukaniletee kitu fulani pale. Anakwenda ananunua, kisha alafu baadhi anatia mfukoni. Akija anakuletea chenchi tofauti. Haya, chenchi yako ni mbona leo unaona imepanda? Wewe nenda kamuulize tu yule. Imepanda bei sasa hivi kule, sukari kule shikiki. Nani aliyesababisha hivyo? Ni wewe mwenyewe. Sasa leo mtu unamtuma akusanye zaka alafu usimpe kitu, alafu ile zaka ile ipate amani. Kweli? Hii haingii kama rushwa. Usije ukasema ustadhi hiyo inaonekana ni rushwa. Hiyo si rushwa. Yule mtoto angalau na yeye unampa moyo. Kesho ukimuita njoo, anajua hapa mazuri yapo. Hata kama siku hiyo hutompa, lakini anajua hapa kama sio 20 hapa ni 10 nimeangukia. Huyo ndio anakuja. Hii ndiyo hikma, Sheikh. Wal muallafati qulubuhum. Na kundi jengine ni wale wenye kupewa mazoezi katika nyoyo zao. Kuna watu ambao wamesilimu karibuni, wametengwa na familia zao, wameachwa na familia zao kwa sababu ya kuukubali Uislamu. Wanatakiwa watu wale hata kama kwenye familia zao ni matajiri, lakini wametengwa, wanaishi maisha ya dhiki na tabu, lazima tuwaangalie kwa lengo siku ya Idi na wao wafurahie pia. Wa fi riqabi, wengine wenye kupewa zaka ni wale ambao ni waandishi wa ile zaka. Kuna wale wenye kuikusanya wakaileta pale, alafu kuna wale ambao wanaorodhesha pale, shekhe fulani katoa 10,000, fulani katoa 20,000. Huyu pia anatakiwa apewe zaka, kwa sababu huyu ndio mwenye mambo yote. Ukisema utamtia shule huyu, atakutia shule wewe tena university. Kwa sababu gani? Imeletwa milioni 5, haumlipi shekhe. Wamwambia shekhe, hii fi sabilillah, unasaidia watu shekhe, mayatima, wajane, unapata thawabu. Unapata thawabu kwani hataki kula yeye? Sasa ikiwa utamkazia mtu kama yule, anaona kwenye milioni 5 yeye haina shida, 500,000 yanitosha. Alafu anaandika watu, we moja kwa moja ukija sema mashallah, salama kabisa, kumbe hujui kuna majina ya watu watano yametolewa. Walgharimina, watu wengine ni wale wenye madeni. Tumewazungumzia kwenye zakaa pale. Tuelewana vizuri Sheikh? Kwa upande wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuondolea ndugu yako matatizo na shida, hii ni miongoni mwa shida. Ndiyo maana amewekwa mtu huyu asaidiwe kwenye zakati alfitri. Mtu mwenye madeni anatakiwa asaidiwe Sheikh. Lakini leo huwa tunachekana, si ndio? Yaani ukimwangalia mashaallah va smart. Ukimwangalia mashaallah yuko hivi. Kumbe yule bwana anadaiwa shekhe. Mtu amekaa anamsengenya ndugu yake katika imani. Anadaiwa shekhe. Hebu angalia shekhe, duka fulani hapiti. Pale ana deni la 5,000. Kibanda fulani cha mama fulani mboga hapiti, ana deni la 2,000. Kwa mtu fulani shekhe, shekhe ya kuhusu nini hayo? Kama kweli wewe ni Muislamu sahihi kabisa, kweli unaweza kukaa ukafurahia matatizo ya ndugu yako kweli? Kwa hiyo wenye madeni wanatakiwa wapewe zakatul fitri. Lengo ni nini? Kulipa yale madeni yao. Wa fi sabilillahi wa ibni sabil, watu wa mwisho ni hao wawili. Na mtu ambaye aliyekuwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia anatakiwa apewe zaka. Mtu wa mwisho ni msafiri. Na hili la usafiri mara nyingi latutia kwenye matatizo kweli kweli. Maana leo sio watu wote wanaokuja hapa ni wa kweli kuomba msaada. Kuna wengine shekhe ni watu wabaya, na hawa ndio wanaopelekea mpaka watu walichokuwa nacho wakashindwa kukitoa. Kwa sababu gani? Leo mtu unamsaidia, alafu baada ya kumsaidia kumbe ni tofauti. Mimi nakupa mfano mmoja. Hii ni Suratu Tauba aya 60. Nimemaliza hotuba yangu, lakini nakupa mfano kwa hawa ambao wanaostahili kusaidiwa, wasafiri hawa. Wakati mmoja Mombasa, sio hapa lakini, Alikuja bwana mmoja shekhe, machozi yanamwagika. Shekhe, nimekuja shekhe. Haya ndugu yangu, una matatizo gani? Na mke wangu amejifungua kwa upasuaji Coast General pale hospitali ya Makadara. Sasa mimi nimetumwa 9,000 tu peke yake, niende nikamtoe mke wangu, asharuhusiwa kutoka, lakini sina uwezo wa kumtoa. Kama ndugu yako utamwacha kweli? Huwezi kumwacha, kwa sababu kadiri mke wake anavyokaa ndio pesa inafanya nini? Inaongezeka. Ikabidi tuzungumze na Waislamu. Haya Waislamu we, hivi tukatoa hadithi mbalimbali za kuwatia moyo kufanya nini? Kutoa pesa. Wajua Muislamu mpaka umbusti kidogo. Ukishambusti ndo anaamka na anajua yeye kuna kheri niifanye. Basi watu wanaanza kutoa tu. Alhamdulillah, zikafika 9 na zaidi. Kwa vile ni haki yake tukambandika mzigo wote. Haya baba, kamtoe mke wako. Na hilo ndio kosa ambalo tunalifanya maimamu wengi sana. Hatutaki kwenda kuhakikisha kweli kuna mtu hospitali ana tatizo fulani, ukamlipie bili umtoe, kisha zinazobaki haya utatumia na mkeo katika siku mbili tatu. Lakini sisi tunaamini mtu moja kwa moja tunamkabidhi zile pesa. Jamaa akabidhiwa pesa zile, huyo akatoka shekhe. Sasa bwana, maamuma wetu mmoja baada salati al-asri enda zake town. Wakati anaenda zake town, kuna msikiti mmoja nikiutaja watu wataujua hapa, kwa watu ambao wanaijua Mombasa, Changamwe, unaitwa msikiti Nuru. Masjid Nur. Madereva wanaujua sana madereva, maana wanazunguka si utani hapa. Sasa akipita pale akiangalia mkono wa kulia namna hii, anamuona jamaa anahandasika. Yule ambaye alikuja kudai pesa akamtoe mke wake hospitalini, anahandasika, anakula kangeta. Usiniulize nimejua wapi, utakuwa umbea huo. Kangeta shekhe. Jamaa anapiga pale pale, jamaa yuko ndani ya Nissan, akamwambia dereva, hapo acha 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 hapo hapo. Jamaa akashuka. Kushuka pale akasimama akatupigia simu. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi Sheikh? Salam. Yule mtu mlomsaidia wakati wa dhuhuri mnamkumbuka? Si yule bwana ambaye mwenye mke wake ambaye kafanywa upasuaji. Basi hakuna cha upasuaji, amekaa anapiga mairungi hapa. Sasa hebu deal naye kabla hatujafika Sheikh. Kumbe yule jamaa ashamuona kitambo, alimaki. Akaona hii simu inayopigwa si ya mtu mwingine, mimi ndo natakiwa kushikwa. Subhana al-Malik al-Quddus. Shekhe mbio alizokuwa nazo, yani ni kama mfano alikuwa anatakiwa kutolewa roho, hakupatikana. Sasa wale wenye kusaidiwa pia waangaliwe, ni mtihani mzito sana, wanastahili kupewa zaka, lakini lazima pia tuwachunguze. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi ambayo niliyozungumza ili yaweze kutusaidia katika dunia yetu na kesho akhera. Naomba msamaha kwa kuchukua time yenu nyingi, lakini leo ilikuwa ni Ijumaa ya mwisho. Sina budi haya alikuwa niyamalize ndani ya Ijumaa hii, kwa sababu Ijumaa itakayofuata tutakuwa kwenye mwezi wa Shawwal. Watu wanazungumzia kuhusiana na saumu ya sita, itakuwa ni mazungumzo tofauti. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Aqimis.